Refresh.
But on the other side tunaye Mr. Kesho, ana kazi yake mpya ambayo ameachia recently, ngoma inaitwa Sawa, na amestep in leo kwenye Refresh ya Wasafi TV ili kuweza kupiga story nyingi kuhusiana na muziki wake pamoja na maisha yake in general. Na tukizungumzia kwenye upande wa muziki wako, Mr. Kesho, umekuwepo kwenye industry kwa muda kidogo, lakini ni kwa nini hatuoni muziki wako ukipiga hatua, let's say kama kutoka international kufika mbali zaidi kama ilivyo kwa wasanii wengine?
Nafikiri haujafika vizuri huko tunakotaka, ila upo Tanzania unasogea kwa kiasi fulani, ila najua utakuja, utasogea, utakuja kupata matokeo unayotaka wewe. Nafikiri sasa hivi niko tayari, ila pia kilichokuwa kinanikwamisha ukaona kama kuna usinziaji kidogo wa kazi ilikuwa ni mambo yangu ya situations za familia kama hiyo hapo ndio kwambia kwamba ni mahusiano yanaweza kukupelekea hivi. Vyanzo vingi hadi vifo vya watu wengi unakuta ni mahusiano, ila unakuta kimefungwa kile cha mwanzoni kinaonekana kilichomalizia, lakini mimi naona tu ni hicho ndio kilikuwa kinanifanya kidogo na hivi, ila nowadays
Okay, na moja kati ya sababu ambazo umewahi kudai zinaweza zikawa zinasumbua kwenye upande wa muziki wako ni the fact ya kukosa a proper management ambayo inaweza kusimamia kazi zako. Sasa ukipata nafasi leo ya kuchagua lebo mbili tu ambazo ungependekeza uweze kusign kwenye hizo lebo, ni zipi?
mbili, WCB na Mdee Music. Yaani mimi napenda wao wawe tayari kufanya kazi na mimi, yani waonyeshe upendo. Unajua kufanya kazi ni kukubaliana, kupendana. Hamwezi kufanya kazi kama kuna vita au amuelewani, hamjaridhiana ile 100%. Mimi nataka nifanye kazi na watu ambao na wao pia watakuwa tayari. Huenda mimi nikapenda wasipende.
Na tukitoka kwenye upande wa muziki, turudi sasa kwenye maisha yako ya kawaida. Kipindi fulani cha nyuma ulikuwa una crush na Jacqueline Wolper. Actually ulikuwa unamtaka na uliweka public. Sijui ile process iliishia wapi.
Ni kweli nilikuwa namtaka kimahusiano. Unajua mimi ni mwanaume na huu ni mwezi wa Ramadhani, siwezi kuongea kitu ambacho hakikuwa kweli. Ni kweli. Yeah. Amna aliishia kuniblock, akani unblock. Baadaye akawa na mahusiano yake mengine. Nikaona ni yeye ameamua, so haikuwa hata inaniwia ugumu hivyo kutoka katika akili, kwa sababu mimi mwenyewe tu ndo nilipanga. Moyo wangu ulikuwa unahitaji kitu hichi and then ikawa hivyo, na sikwenda kwamba kusema mimi ni mtu, yani ni sikuleta, nimeenda kama binadamu mwingine tu, sikwenda kama Mr. Kesho, you see. So na ikawa tofauti, so it's okay, ni matokeo. Ni Mr. Kesho ambaye ametendwa, ameumizwa, ambaye analialia tu jamani, ni mtu ambaye anapambana tu na muziki wake.
But at the same time kulikuwa kuna rumors kati yako wewe na Luludiva pia kuwepo kwenye mahusiano. Is it true?
Luludiva ni mwanamuziki mwenzangu ambaye tulikuwa tunakutana kwenye event tofauti, pia manage, mimi na ukaribu nilikuwa na think ni manager yake, yeah, mmoja nilikuwa mshikaji wangu. Kwa nafikiri muda ambao nilikuwa nakutana na yule manager yake pia kuna sometimes alikuwa na yeye anakuwa around pale tunaonana labda hivi. Kwa nafikiri hiyo ndio sababu iliyopelekea kutokea na hiyo. Ila mimi siko interested kwanza kimapenzi na Luludiva.
Na Lulu Diva. Kwa nini?
Hajawahi kutokea.
Kwa nini?
Hajawahi kunivutia, ile tu namuona tu mwanamke.
Refresh.